Tena wale wengine wote ambao wamechangia katika kuleta chombo hiki. Kipekee sana Profesa Lema ambaye amekaa kule Japani na ametuwakilisha vizuri kwa kuonyesha upendo wake wa kuwashirikisha hata wale anaokaa nao wenzetu wa kule Japani, kuwashirikisha hali ya huku nyumbani anakotoka na hitaji kubwa la huduma ya afya katika nchi yetu. Na niwashukuru kwamba wenzetu wa Japani nao wameona hitaji hili na kwa moyo wa upendo wakawa tayari kutoa chombo hiki cha usafiri. Ninaomba sana kwamba chombo hiki kimetolewa kwa ajili ya kuwahudumia wale watu walio wagonjwa na ambao watahitaji kupelekwa katika hospitali kubwa zaidi kwa matibabu zaidi. Basi chombo hiki mkitunze vizuri, mkitunze vizuri. Tunajua tuna changamoto ya barabara, usafiri, lakini kutokana na hiyo ni jinsi ambavyo mnahitajika sasa, hata hasa wale watakaoendesha chombo hiki na kukitunza pia waendeshe hivyo hivyo kwa polepole, sio kulikimbiza sana katika barabara ambazo ni mbovu. Ni wito wangu pia kwa uongozi wa kijiji na uongozi wetu wa wilaya kuona kwamba barabara ambayo sasa chombo hiki kinapita angalau iwe imepata matengenezo ya mara kwa mara ili chombo hiki kisiharibike. Niwapongeze sana ninyi watu wa Uswa, nikianza na mchungaji na viongozi wa usharika kwa kuwa na mipango hii mizuri kwa ya kuona umuhimu wa kutunza pia sio afya ya kiroho tu bali afya za kimwili za watu wetu. Kwa hiyo hongereni kwa kweli. Nawashukuru pia kwa kwamba unapokea wageni wanafika, unawapokea vizuri, unawapokea vizuri na wanatoka hapa wakiwa wameguswa, wana furaha katika mioyo yao. Hiyo ni sehemu mojawapo muhimu sana katika kuimarisha mahusiano. Wamashamimbamba kuna kilona nsenge kuiseka nkiki wai ndugu yandi, basi ndio namna hiyo, muendelee kufanya hivyo hivyo. Na mwisho ni wapongeze sana mwenyekiti wa bodi pamoja na bodi nzima kwa kusimamia vizuri kituo hiki na uongozi wa dispensary yetu Dr. Anande na wale wengine wote mnaotoa huduma kwa watu hapa. Nimeguswa sana na kuvutiwa sana na huduma ambazo mmekwisha kutoa tangu tumefungua kituo hiki. Mimi ninawapongeza sana na kuomba kwamba huduma iweze kuendelea. Kama nilivyosema, kuwa na kituo ni kitu kimoja, kuwa na madaktari na manesi ni kitu kingine, lakini kitu kinachoamua watu kuja kwenye kituo hiki kukimbilia huduma hapa ni ule ubora wa huduma watakayopokea, ule upendo ambao mtawaonyesha na kujali mtakavyowaonyesha wale wanaofika hapa kutafuta huduma. Na mimi naombeni mfanye hivyo na mtuhudumia kama neno la Mungu lilivyosema. Yesu alisema kwa jinsi mlivyo wafanyia mmoja wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinifanyia mimi. Hiyo hapo hapo kwenye hilo neno kuna baraka. Hudumieni watu wote bila ubaguzi na hudumieni watu wote kwa upendo. Na mwisho, na ombi langu hasa, kweli ukiangalia ubora wa jengo hili na vifaa walivyo navyo, ningeomba sana kwamba halmashauri ya wilaya ifikirie kukiinua hadi kituo hiki na hata kusaidia kuwe kama sisi kama kanisa, na mnajua Watanzania tunawahudumia ni wale wale na tunahudumia kwa niaba ya serikali.
Wao wangekuwa na najua uwezo upo kama wanathamini na kupongeza kile ambacho kimefanyika hapa, kitu kizuri hivi, ningeomba sana serikali yetu na halmashauri yetu kuangalia pia namna ya kuweza kuchangia hata kuwekeza ile miundombinu ambayo michache tu ambayo imebaki ili iweze kukamilika kuwa kituo cha afya. Kwa hili ndilo ombi langu. Hilo ndilo ombi langu kwa letu, kwa serikali na kwa halmashauri yetu. Naamini watatusikia.
Amen.
Baada ya kusema hayo, nasema tena asanteni sana. Mungu awabariki, tuendelee kufanya kazi ya Bwana. Asanteni wana Uswaa. Na sasa sijui mtaitwa ni Uswaa Obu. Lakini imarisheni huo uhusiano na huo urafiki.